Naam, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia nikuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi hii ya kupitia channel yetu pendwa kabisa, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Bwana, jana Novemba 18 kuna habari ambazo zilikuwa zina trend sana kupitia social media mbalimbali, hususan zile peji za michezo na burudani kuhusiana na Yanga kumsimamisha kazi mwanasheria wao na ikidaiwa kwamba Simba ndo sababu. Sasa tulijaribu kutafuta undani wa habari hiyo na sababu kuu ambayo inatajwa kuwepo kwa Simba kusimamishwa kwa mwanasheria huyo wa Yanga ni iko wazi. Hebu tuiangalie iko vipi. Kwamba kamati, habari zilikuwa zinaeleza kwamba kamati ya utendaji ya Yanga imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama, wakili Simon Patrick. Ni kwamba yote hayo ni kwamba maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichofanyika Novemba 17, nikizungumzia siku ya Jumanne, ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Sasa kupitia taarifa iliyotolewa na Yanga ikisainiwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla, ilieleza kuwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza suala hilo na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote mbili. Lakini Msolla ameongezea kuwa kamati ya utendaji itaisubiria kamati huru kuhakikisha uchunguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizo. Lakini pia inaelezwa kwamba Simon anatuhumiwa kuwa na karibu na baadhi ya viongozi wa Simba, sawa, hali ambayo imewafanya viongozi wa Simba kuwa na wasiwasi naye, wa Yanga kuwa na wasiwasi naye. Hata hivyo jana viongozi wa Simba kuwa na wasiwasi naye. Lakini hata hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Simon aliweka orodha ya vitu vitano ambavyo ameweka kama anatuhumiwa navyo. Vikao vya siri na kiongozi maasimu. Kiongozi maasimu ni kwamba asema akiri kukutana na mtendaji mwenye rank kama yangu kama alivyotaja maneno ya Yacht Club, lakini sio vikao vya siri, kumradhi, sio vikao vya siri. Kilicho ni kutanisha naye mtendaji huyo ni suala muhimu ambalo viongozi watatu walinituma, na baada ya kikao hicho nilirejesha taarifa na hii naongelea ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka huu. Lakini pia nahofia nafasi yangu kuchukuliwa na Senzo. Anasema mimi nakaimu nafasi ya katibu mkuu kwa muda, lakini nimeajiriwa kama mkurugenzi wa sheria. Hivyo basi siwezi kumhofia Mr. Senzo, kwani yeye sio mwanasheria bali ni mshauri mkuu wa klabu. Kukaimu nafasi maana yake ni unashirikiana kwa muda, unashikilia kwa muda. Viongozi wanaweza kupiga simu moja tu kwamba kuanzia leo sio kaimu tena, ni katia hofu, sijui inatokea wapi. Masuala mengine aliandika ni kuhujumu kesi ya Bernard Morrison, kufuta kesi hiyo shirikisho la soka, au sio? Masuala mengine ni kama hivyo, kufuta kesi hiyo shirikisho la soka nchini TFF na kutopokea simu za mwenyekiti wake. Bwana, hiyo ndo sababu kuu ambazo pia zinahusishwa na Simon Patrick kwamba Simba wamekuwa wakikaa karibu na yeye. Sasa hebu tusubiri, tutasikia chochote kitu, lakini kwamba ameogopa kwamba ni kwamba vikao vya siri na kiongozi wa simu, lakini pia anahofia nafasi yake kuchukuliwa, lakini pia kuhujumu kesi ya Bernard Morrison, kufuta kesi hiyo shirikisho la soka la nchini hapa TFF na kutopokea simu za mwenyekiti wake. Sasa ukiangalia ni kama masuala matano hivi au manne. Sawa, Tusubirie tutasikia chochote. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe lakini pia nakutana na notification. Sina la ziada, naomba tu kwa wasaa mwingine tukutane kwa habari pia za michezo na burudani, kufahamishana yale yaliyojiri. Lakini pia kwa upande mwingine tuna habari za stars zinazo trend. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu.